Kauliza mashabiki wa timu ya wananchi kuhusiana na Saido Ntibazonkiza na Feisal Salum Abdallah Feitoto kwa kipindi hiki, wengi naamini kura zitaangukia kwa Feisal Salum Abdallah Feitoto. Kwa nini? Kiwango ambacho amekionyesha kwa msimu huu toka ameanza kuna utofauti mkubwa sana na msimu uliopita, na kiwango hichi kimemfanya kocha kumwamini zaidi. Sasa kiwango ambacho amekionyesha Feisal Salum ndo kimefanya bwana Saido Ntibazonkiza kutokupata nafasi kabisa kwenye kikosi cha kwanza cha kocha Nasreddine Nabi. Tumeshuhudia michezo kadhaa hajampanga au hakumpa nafasi ya kuweza kuanza. Sasa kuna taarifa kuhusiana na Saido Ntibazonkiza pamoja na kocha Nasreddine Nabi. Sasa kulikuwa kuna taarifa nyingi sana zinazungumzwa kuhusiana na Saido Ntibazonkiza, huenda ataachwa kwenye dirisha dogo la usajili. Vitu vingi sana vilikuwa vinazungumzwa, na hii ni kutokana na yeye kutokupata nafasi ya kuanza katika kikosi hicho cha kwanza. Hivyo umeshakwisha kusubscribe au bado? Kama bado, basi jiunge kwa kusubscribe ili kuweza kupata madini mengi zaidi kama haya na taarifa nyingine mbalimbali ambazo tunaendelea kuweza kukufahamisha. Kuna mambo mengi sana ama vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwa sasa hivi. Kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo ya soka ya wananchi, namzungumzia Saido Ntibazonkiza, kwa mara ya kwanza aliweza kuweza kupata nafasi kwenye msimu huu ndani ya kikosi cha kocha Nasreddine Nabi, na ameonekana kuweza kuvutia ama kuweza kumvutia mara baada ya kutokuweza kumtumia kwenye baadhi ya michezo. Kulikuwa kuna vitu vingi sana na sababu nyingine zilikuwa zinaelezwa kwamba anasema Feisal Salum anamuofa vitu vingi zaidi ya Saido Ntibazonkiza. Kulikuwa kuna vitu vingi ama mambo mengi sana ambayo ilikuwa yanazungumzwa. Juzi tulimshuhudia Saido Ntibazonkiza akicheza kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, na mchezo ulipigwa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, na aliingia kipindi cha kwanza akitokea benchi na kuchukua nafasi ya bwana Yakuba Son ambaye aliweza kuweza kupata majeraha katika ule mchezo au aliweza kuweza kuumia kwenye ule mchezo. Sasa akizungumzia kuhusiana na swala hilo, kocha Nasreddine Nabi amesema kwamba Ntibazonkiza alicheza vizuri, anasema ni mchezaji mkubwa na kila mtu anafahamu hilo. Ndani ya Yanga kila mtu anayo nafasi ya kucheza kama ambavyo wengine hucheza. Anasema siwezi kusema kwa kuhakikishia atacheza katika michezo ijayo, lakini nafasi ni nzuri kwake kutokana na alichoweza kukionyesha. Ndivyo ambavyo kocha Nasreddine Nabi ameweka wazi kuhusiana na bwana Saido Ntibazonkiza na ule utata ambao ulikuwa unaendelea. Kulikuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinazungumzwa kuhusiana na yeye, lakini pia kuhusiana na matumizi ndani ya kikosi hicho cha kwanza cha Young Africans. Na hivi sasa kocha mkuu wa Yanga ameendelea kuweza kukiandaa kikosi chake ama timu imeendelea kuweza kuandaliwa, lakini pia taarifa zilizopo ni kwamba Nabi bwana alikuwa akifuatilia Namungo. Unajua mchezo unaofuata Young Africans watacheza dhidi ya Namungo, kitu kama hicho kwenye ratiba kama ambavyo inaonekana. Kwa hiyo Nabi alikuwa ni miongoni mwa watu waliotazama mchezo wa ligi kuu kati ya Simba dhidi ya Namungo, na tunafahamu kwenye michezo mitano mfululizo kwenye msimu huu ameonekana kuwa mtulivu huku akiwa anafuatilia kile ambacho kilikuwa kikifanyika au kile ambacho alikuwa anakionyesha Namungo kwenye mchezo dhidi yao na Simba. Kwa hiyo ni kama alienda kuweza kufuatilia, anakula rada. Watoto mjini anasema kwamba anakula rada kwa ajili ya kuweza kujipanga jinsi gani ambavyo atakabiliana nao kwenye michezo mbalimbali ambayo watakuwa na Ndio ile unasema kwamba muhimu sana kuweza kumsoma mpinzani wako ili uweze kujua jinsi gani ambavyo utaingia ama jinsi gani ambavyo utacheza. Kwa hiyo kujipanga ni muhimu sana. Ukiangalia mfululizo kwenye michezo kadhaa ambayo timu ya wananchi wameweza kuweza kuicheza, kuna mwendelezo mzuri na jinsi ambavyo wanazidi kucheza au kwa jinsi ambavyo michezo inayofuata inaonyesha kabisa kwamba kuna mabadiliko makubwa kwenye msimu huu na msimu uliopita. Tumeona tu kwenye hizi mechi za kwanza wameweza kuweza kukusanya alama za kutosha, lakini pia wamekuwa na mwendelezo mzuri wakishinda mechi kama nne hivi, mechi nne wakitoa sare, nafikiri mchezo mmoja tu. Kwa hiyo rekodi za msimu huu kwa jinsi ambavyo wameanza upande wa Yanga, tunakumbuka mchezo wa kwanza kabisa walicheza dhidi ya Kagera wakapata ushindi, alafu mchezo uliofuata wakacheza na Geita Gold wakashinda, alafu akaja wakawapiga KMC, alafu mchezo uliofuata wakawafunga Azam, alafu mchezo mwingine wamewafunga Ruvu Shooting. Kwa unaweza kuona kwamba ile mwendelezo au hizo rekodi ambazo wameweza kuweza kuzipata. Lakini mbali na mwendelezo huo, wameendelea kuweza kuimarisha zaidi kwenye safu ya ulinzi ambapo haijaruhusu bao. Ukitoa kabla ya hiyo michezo minne walikuwa hawajaruhusu bao, wamekuja kuruhusu nafikiri mchezo wa juzi na wamefunga mabao zaidi ya 6 na kukusanya au kuondoka na clean sheet 4 kwenye michezo ambayo wameicheza. Lakini msimu uliopita iliruhusu bao 1 na kufunga 4, ikiwa ni clean sheet 3 katika mechi 4 za kwanza. Na kukumbusha tu ile rekodi za msimu huu ukilinganisha na rekodi za msimu uliopita. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna tofauti, kuna kitu kipya ama kuna jambo ambalo Yanga wako nalo. Wananchi wana jambo lao bwana msimu huu kwa jinsi ambavyo inaonekana na tumeshuhudia kwenye hiyo michezo yote na hizo rekodi ambazo zimeweza kuweza kukufahamisha jinsi ambavyo unaitazama, unaionaje au unazungumziaje performance pamoja na namna ambavyo amejipanga msimu huu kwenye michezo tu mitano mpaka sasa hivi, na ligi bado mbichi kabisa, tunaweza kusema hivyo. Lengo au nia yao ni kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu kwa msimu huu wa 21-22. Inawezekana au ndo wanasemaga mbio za sakafuni kwamba wanaweza kaanza kwa kasi, lakini ikifika katikati watu wanaishiwa nguvu. Unaona ile mwendelezo una rudi tena unakuwa kawaida, au consistency wenyewe wanasema inapotea. Karibu sana, maoni yako tayari nitapitia na kuweza kufanyia kazi. Nikukumbushe kwa kwanza kila siku kupata hizi taarifa, basi jiunge kwa ku subscribe.